Kitabu ni cha Mathayo, kitabu ni cha Mathayo ndio ninasoma pale 3 pale 7:13. Neno la Mungu linasema namna hivi, hebu sikia. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendao upotevuni, nao ni wengi waingiao katika mlango huo. Bali mlango mwembamba na njia imesonga iendao uzima, nao ni wachache waionao. Haleluya! Mungu abariki neno lake. Neno la Mungu linasema kwamba njia ni mbili ambazo Mungu anatuambia tuingie katika njia iliyo nyembamba au mlango ulio mwembamba, maana mlango mwembamba ni mlango uendao katika uzima wa milele. Na inasema kwamba kuna njia ingine ambayo ni njia pana. Kuna njia ingine ambayo ni njia pana, na hii njia inaenda katika upotevuni. Hebu nishike vizuri. Njia ni mbili ambazo ziko katika dunia hii, na hizo njia, moja ni nyembamba. Hiyo nyembamba, neno linasema ni wachache ambao wameipata hiyo njia, na kuna njia ingine pana ambayo inasema wengi wako katika hiyo njia pana, na hiyo njia pana inaenda katika upotevuni, inaenda katika kuzimu, inaenda katika mahali ambapo ni kwa kuangamia. Hapa kuna njia mbili, njia pana na njia nyembamba. Na njia nyembamba watu wachache ndio wamejichagulia hiyo njia, maana hiyo njia haipendeki, hiyo njia inadharauliwa, hiyo njia inaonewa aibu, hiyo njia wengi hawataki kuinena kwa kuinena, lakini njia pana wengi wanaipenda, dunia inaipenda, wengi wanataka hata mambo yanayoshirikiwa kule katika hiyo njia pana. Lakini neno linasema mwisho wa hiyo njia imeenda katika upotevuni. Ndugu yangu, kaka yangu, hii ndiyo neno la kweli. Hiyo njia nyembamba, neno linasema Yesu ndiye njia, yeye ndiye mlango unaenda katika mbinguni. Yesu hakupendewa, Yesu alichukiwa. Mambo mengi huwa yananenwa, wengi huwa hawaneni mambo ya Yesu, maana alikuwa anatembea katika hiyo njia nyembamba, njia ya msalabani. Na katika ile njia ya msalabani kuna mateso, ndio. Katika ile njia ya msalabani kuna kudhihakiwa. Katika ile njia ya wokovu kuna kuono kama wewe ni mjinga, kuna kuono kama wewe haufahamu vizuri, maana watu wako katika njia pana. Watu huwa wanadharau hiyo njia nyembamba, hiyo njia ya msalaba, kama vile ambavyo Yesu alidharauliwa, mitume walidharauliwa, lakini hiyo njia inaenda katika uzima wa milele. Lakini kuna njia hii pana ambayo watu wanaitaka, kwa sababu hiyo njia pana haina sheria. Njia pana haina sheria. Katika njia pana kuna uhuru wa kufanya kila kitu ambao mtu anataka. Siku ya leo ukifungua kanisa useme hii kanisa ni huru, ni kanisa huru ambayo hapa hakuna kuulizwa, hakuna sheria. Hiyo kanisa watu watajaa, maana kanisa hiyo ni huru, hakuna sheria. Maana wengi wanataka mahali ambapo hakuna sheria, wanataka wafanye vile wanataka, wanene vile wanataka, wasiulizwe na mtu. Hebu sikia, wasiulizwe na mtu. Lakini hiyo ni njia ambayo inaenda katika upotevuni. Lakini neno linasema njia nyembamba kuna sheria, njia nyembamba kuna sheria za Mungu. Usifanye hii, fanya hii. Hapo watu wengi hawatakagi. Hata ukiweka biashara yako sheria, wengi hawataki sheria, ni wachache wanataka sheria. Lakini ukifanya biashara yako bila sheria, mtapendana na watu wengi. Lakini ujue hakuna kitu huwa kinajengwa bila sheria. Hata hizi magari zilijengwa na sheria, na watu wanakufa kwa sababu ya kukosa kufuata zile sheria na kanuni ziliwekwa.
Sasa njia nyembamba iko na sheria, na ndiyo maana hiyo njia imenyooka na imesimama, na katika hiyo njia kuna uzima wa milele. Lakini ni wachache ambao wameifuata, ni wachache ambao wameipata hiyo njia, kwa sababu inafunuliwa na wachache. Watu wengi hawajafunuliwa kuhusu hiyo njia ambayo inaenda katika uzima wa milele. Watu wengi hawajafunuliwa kuhusu ukweli, kuhusu hiyo njia ambayo imeenda katika wokovu. Lakini wengi wamepata hiyo njia pana ambayo hiyo haina sheria, hiyo haina kutubu. Katika njia pana hakuna utakatifu. Katika njia pana hakuna sheria za Mungu. Watu wanataka vile wanafanya, wanataka kufanya vile wanataka, wanavaa vile wanataka, wanakula vile wanataka, maana hakuna sheria pale. Tu ni kufuata na kufanya vile unataka, na wengi wamefuata hiyo njia. Lakini maandiko inaniambia hapa ya kwamba mwisho wa njia hiyo ni katika moto ya milele na milele. Mwisho wa njia hiyo ni katika mahali ambapo panaitwa kupotea, mahali potovu, yaani ni kupotovu. Ingieni katika mlango ulio mwembamba, maana mlango mpana ni njia, ni mlango mpana ndio njia, na lakini njia pana iendao upotevuni, nao ni wengi waionao hiyo njia pana, maana inaenda upotevuni. Neno linasema katika kitabu cha Proverb au kitabu cha Mithali ya kwamba kuna njia inaonekana mzuri katika macho ya mwanadamu, lakini mwisho wa hiyo njia imeenda katika upotevuni. Hebu sikia, kuna njia inaonekana mzuri katika mwanadamu, lakini mwisho wa hiyo njia imeenda upotevuni. Njia ya kuongozwa na mwili, njia ya kuongozwa na tamaa za macho, tamaa za mwili, tamaa za roho. Hiyo njia inaonekana ikiwa mzuri, lakini mwisho wa hiyo njia kuna kifo, kuna moto, kuna kuaibika, kuna huzuni. Na ndiyo maana ninanena kuhusu hiyo njia nikiwa na uchungu, kwa sababu ninajua watu wengi wako katika hiyo njia ambao ni ya kupotea, ambao mwisho yake iko na mateso chungu, iko na kilio, iko na moto. Dakika hii katika hiyo njia watu wanafurahia, watu wanafurahia, watu wanacheka. Pia kuna marafiki wako kibao, marafiki kibao katika hiyo njia, katika hizo vikundi, lakini mwisho yake iko na machozi. Yaani ni leo hii ambao unafurahia, ni leo hii ambao unajienjoy, lakini mwisho wa hiyo njia, nakwambia ndugu yangu, itakuwa ni kilio, itakuwa ni kusaga meno, itakuwa ni uchungu. Ndugu yangu, fanya hesabu, fanya hesabu. Wakati ambapo ulichagua hiyo kazi ambayo unafanya, hakuna mtu ambaye alikulazimisha, bali ulijiuliza, hii kazi inanilipa kweli? Ulikaa chini na ukaona hii kazi itanilipa, jioni nitakuwa na 200 yangu, nitakuwa na 1000 yangu. Sasa ulifanya hesabu ukaona kazi hiyo iko sawa, maana malipo unaigundua. Sasa je, unagundua malipo ya hiyo njia pana? Unagundua malipo ya hiyo njia pana? Maana malipo ya hiyo njia pana ni katika ziwa la moto ya milele na milele, ni katika ziwa la moto ya milele na milele. Katika hiyo njia pana, katika hayo matendo ambao huwa unashiriki, ambao huwa unanena, ambao huwa unafanya, malipo yake itakuwa ni chungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba neno la Mungu linasema kwamba for the wages of sin is death. For the wages of sin is death. Ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na sio mauti tu, bali neno linasema mauti ya pili. Mauti ya pili ambayo ni moto ya milele na milele. Hebu sikia ndugu yangu, Mshahara ya dhambi ni mauti, mauti ya pili ambayo ni moto ya milele na milele. Sasa kumaanisha kwamba unafaa kufanya hesabu, unafaa ufanye hesabu juu ya maisha yako. Maisha unakaa, fanya hesabu ndugu, fanya hesabu. Umejiangalia, umeangalia mshahara wa hiyo njia ambao uko, wa hayo matendo ambao huwa unafanya. Hiyo njia uko iko na mshahara, iko na malipo. Kama ni wizi uko na malipo, kama ni uasherati uko na malipo, kama ni vita iko na malipo, kama ni kiburi iko na malipo, kama ni ulevi iko na malipo. Yaani matendo yote unafanya kuna malipo. Sasa jiangalie na ufanye hesabu, uangalie kama utakuja kustahimili katika ile mateso ambayo ni ya milele na milele, ili uendelee. Watu wanasema ile moto mimi nitastahimili, mimi sitishwi na hiyo moto. Na anasema kwamba kule hiyo moto nitapoesha. Na watu wanasema ati utakojolea moto. Watu wanadhihaki, lakini Mungu hawezi kudhihakiwa. Hebu sikia, ikiwa unaweza kustahimili, ushukue kidole yako moja uirushe kwa jiko, jiko ile ile jiko ya gas, urushe kidole yako moja kwa hiyo jiko sekunde 5, sio sekunde mingi, sekunde 5 ama dakika moja tu. Alafu ukivumilia sasa, uje uniambie utavumilia katika ile moto ya milele na milele? Haiwezekani. Ikiwa tu ukiguswa tu na kamoto kadogo tu hivyo, hata dakika moja haijapita, huwa unaruka juu kwa sababu ya kadakika tu kadogo, sekunde dogo tu zinakufanya ulie na uruke juu juu ya moto. Na je, moto ya milele na milele ambayo sio kidole bali mwili yako yote iko katika motoni. Tufanyeni hesabu ndugu yangu, hii maisha inataka tufanye hesabu. Uanze kujiuliza, je, utawezana na hiyo moto? Utawezana na hiyo njia? Maana njia hiyo, neno linatuambia mwisho wa hiyo njia imeenda katika upotevu, imeenda katika kuhurumiwa, imeenda katika kilio na kusaga meno milele na milele. Ndugu yangu, kuna neno ambalo huwa linanitia niogope kabisa. Wakati neno linasema huko kutakuwa ni kusaga meno na uchungu milele na milele. Sijui kama umewahi kuwa na uchungu, inafika mahali unasaga meno, unasaga meno, the gnashing of teeth. Sijui kama umewahi fika mahali kama pale. Watu wengi hawajawahi fika mahali pale ya kusaga meno, yani kuuma meno, kuuma meno hivyo juu ya uchungu. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa siku zote watu watakuwa katika hiyo njia, watakuwa wakisaga meno juu ya uchungu. Hapa duniani ukisaga meno, maybe utakuwa umejiendea, utakuwa umeshajiendea kwa sababu ya uchungu. Ushaiona mtu amesaga meno, uchungu huwa amejiendea, amejikojorea kwa sababu ni uchungu, uchungu, uchungu huwa inaingia hadi kwa akili. Ndugu yangu, wacheni tufanye hesabu. Neno linasema kuna njia inaonekana mzuri machoni kwa mwanadamu, lakini mwisho wa hiyo njia inaenda katika upotevu. Wasichana wameingia katika hiyo njia ya kuongozwa na mwili, kutembea uchi, ha? Kutongoza wanaume, njia ya ukahaba, njia ya uovu, matendo ya aibu. Wengine wameingia njia hiyo ambao huko anaavya mimba, wengine ameavya mimba, mimba ya kwanza, mimba ya tatu, umeavya mimba, unaenda unafanya uasherati, usherati, halafu unaavya mimba. Hiyo ndio njia tunaongea kuhusu, njia ya aibu, njia ambayo haipendezi Mungu. Lakini inakupendeza, maana unaendelea kufanya mambo yako. Tutoke katika hiyo njia ili tukaweze kuokolewa, maana wanaoshiriki katika hiyo njia hawatauona ufalme wa mbinguni.
Ndugu yangu, neno linasema kuna njia inaonekana mzuri machoni kwa mwanadamu, lakini mwisho wa hiyo njia imeenda katika upotevuni. Wacheni tumtafute Mungu na tutafute hiyo njia nyembamba ambayo imefichika, maana ni wachache watakaoiona. Neno linasema kwamba kwa nini wachache ndio ambao wanatembea katika njia nyembamba? Kwa nini? Hii ndio hesabu. Hesabu ya wale wanaingia mbinguni. Hesabu ya wale wanaingia mbinguni ndio hii. Ati wakati mtu mmoja anaingia mbinguni, watu 1000 huwa wanaingia jehanamu. Hebu sikia. Wakati mtu mmoja anaingia mbinguni, watu 1000 huwa wanaingia jehanamu. Maana wengi ni wale ambao watakaoingia katika jehanamu kwa sababu hawapendi ukweli. That is the truth. Wengi wataingia jehanamu, wengi wataingia katika hiyo moto kwa sababu hawakuwa wanapenda ukweli. Walikuwa wanapenda mambo ya mwili. Hata kanisani watu wengi hawapendi ukweli. Watu wanataka kuwa mahali ambapo kuna sarakasi, mahali ambapo kuna vitimbi na vichekesho. Kanisa kama ya JJ, kanisa kama hiyo, watu wengi wanataka mahali kuna vichekesho. Ndio, hakuna siri. Mahali ambapo watu wanachekeshwa. Ati ukitoka kanisa unatoka ukiwa unasikia uchungu huku kwa bavu kwa sababu ya vile mumechekeshwa na vitimbi na drama. Lakini mahali ambapo watu wanatoka wakiwa wamehuzunishwa na dhambi zao, wakiwa wametubu, watu hawataki. Na si ndio maana watu 1000 wakiingia jehanamu, mtu mmoja huwa anaingia mbinguni. Hiyo ndio ratio. Ratio ya mbinguni na jehanamu ni kwamba wakati mmoja anaingia mbinguni, watu 1000 wanakuwa wakiingia jehanamu, kwa sababu wachache ndio wamechagua ukweli. Ukweli haupendwi. Hata ukiwa mchungaji wa ukweli hautakuwa na marafiki. Ukiwa mtu ambaye ananena ukweli hautakuwa na marafiki. Hey, si hakuna siri. Hiyo ndio ukweli, na ukweli itaitwa ukweli. Neno linasema nyakati za mwisho watu watajichagulia wachungaji na wafundishi na walimu ambao wananena mambo ambao inawafanya wafurahie. Si ni mafundisho ya dunia hii? Vile mtu atajenga, vile mtu atajenga, vile mtu ataenda Amerika, mwingine vile ambavyo takuwa na pesa mingi. Yeah. Hiyo ndio mafundisho, mafundisho ya dunia, mafundisho ya pesa na baraka. Baraka. Baraka sio baya, lakini itakufaidi namna gani wakati uko na baraka? Vitu, kujenga nyumba, magari, pesa bilioni, alafu ingie motoni, haiwezi kukufaidi. Ndio neno linasema ni wachache watakao muona Mungu. Ile siku imekaribia, na ndio maana huwa ninanena injili hii ya nyakati za mwisho, kwa sababu ile siku imekaribia. Dakika hii hatuwezi kujua wakati wala dakika, lakini ile kweli ni kwamba kifo iko katika mlangoni, magonjwa imeongezeka, watu wanaendelea na kukufa na korona. Hauwezi kujua kama kesho ni wewe utakuwa na korona. Sasa ni vizuri ujue ni wapi unaenda. Ndio unatuacha, ndio unakufa, lakini unaenda wapi? Maana njia ni mbili, njia pana na njia nyembamba. Kuna uzima wa milele na kuna moto ya milele na milele. Na ukikosa mbinguni hautakosa motoni. Ukikosa kuamini hauwezi kukosa kutokuamini. Ukikosa kuhukumiwa hauwezi kosa kuokolewa. Sasa hayo mambo ni mbili. Wacheni tujiite katika mkutano na ujiulize, maisha haya ninayofanya, hii njia nimesimama ni njia iko namna gani? Maana sitaki kuisha kama vile watu wanaisha, sitaki kuenda kama vile watu wanaenda. Mimi nataka kuona Mungu. Mimi nataka kuishi maisha ambao iko na umilele, maisha ambao iko na imani, maisha ambao unajua mwisho yako itakuwa namna gani. Unfortunately, watu wengi hawataki kuambiwa mwisho yao.
Hata shetani ukimwambia mwisho yake huwa anasikia vibaya sana. Maana shetani anadanganya ya kwamba yeye ndiye Mungu wa dunia hii, na anadanganya watu waishi katika raha za dunia, wafanye vile mwili inataka, wakule vile mwili inataka, wakunywe vile mwili inataka. Hiyo ndio shetani. Shetani huwa anakuongoza vile utaendelea na kuharibu mwili yako, kuharibu maisha yako na kupoteano na Mungu. Yaani anakutenganisha kila siku na Mungu. Hiyo ni njia ya shetani. Lakini ukiambia shetani, kumbuka wewe shetani, ya kwamba kuna wakati ambapo utachomeka. Shetani hapendi hivyo. Tunaambia ukitaka kushinda shetani, mwambie unajua mahali utatupwa. Najua mahali, najua mwisho yako. Maana hiyo inamuweka waziwazi, akijua kwamba ana wakati mdogo na huo wakati atakuja kurushwa katika moto ya milele na milele. Neno linatuambia kwamba kisha nikaona shetani ameteremka duniani akiwa na huzuni, akiwa amekasirika sana tena sana, kwa sababu anajua wakati wake ni mchache. Hivyo ndivyo shetani yako. Shetani saa hii halali, shetani halali, shetani saa hii anakesha, anafanya kazi yake 24/7 akihakikisha watu, wanaume, wanawake hawataona mbingu, akihakikisha kwamba watakuwa matirio ya jehanamu, akihakikisha kwamba hakuna mtu ataona ufalme wa mbinguni. Yaani ni kuharibu anaharibu, ni kuua anaua, ni kudanganya anadanganya. Tuacheni kudanganywa na shetani. Wanaume, wanawake, msiitikie mambo ya shetani. Wacheni kuitikia mambo ya shetani. Shetani ashafanya hesabu yake, lakini wewe haujafanya hesabu yako ati kwamba utaingia motoni. Lakini shetani anajua yeye ataingia motoni. Wewe unafaa ufanye hesabu. Haufai kuingia kule kwa kuteseka, haufai kuangamia, haufai kuchomeka. Unafaa kuhurumiwa, unafaa kuokolewa, unafaa kuokoka. Haufai uhuzunike milele na milele, haufai usage meno milele na milele. Unafaa umuone Mungu uokolewe. Ndugu yangu, kaka yangu, hiyo neno linasema kwamba ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, maana mlango ni pana na njia yake ni pana inayoenda upotevuni, lakini bali mlango mwembamba na njia imesonga sana iendao uzima. Wachache ndio waionao, wachache ndio wanaiona hiyo njia ambayo inaenda katika uzima wa milele na milele. Ndugu yangu, kaka yangu, huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Huu ndio wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Huu ndio wakati wa kuokoka. Huu ndio wakati wa kuingia katika njia nyembamba. Yes, hiyo njia ambayo haina mashabiki. Ingia katika hiyo njia ambayo haina watu wengi. Toka katika vikundi za uovu, za usizi, za pombe, za ushoga. Toka katika hizo vikundi za pornography na masturbation. Toka huko. Hiyo njia inaenda katika upotevuni, sikufichi, inaenda katika motoni. Ijue mapema uiondoke, ijue mapema uitenganishe, uitenge, ujitenge katika hiyo njia ili ukaweze kuokolewa ndugu. Maana ndugu, wakati na saa ndio huu ambao Mungu anatuambia kuna njia inaonekana mzuri, lakini mwisho yake imeenda katika upotevuni, imeenda katika upotevuni. Neno la Mungu linatuambia kwamba tusipende dunia na mambo yaliyomo katika hiyo dunia. Tusipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia. Watu wanapenda dunia. Ukipenda dunia hautapendeza Mungu, hautapendeza Mungu. Ikiwa ni kufuatana, wacha kufuatana. Watu wengi huwa wanafanya mambo bila kujua, wanafuata watu wengine bila kujua mahali ambao wanaenda. Hapana, fanya hesabu zako, fuata. Kama ni kufuata, fuata neno. Kama ni kufuata, fuata neno. Kama ni kukula, kula neno. Wacha kufuata wanadamu, wacha kufanya kama vile wanadamu wanafanya. Fuata neno la Mungu.
Utembee katika njia yako mwenyewe, kwa sababu neno linatuambia kwamba kwani hamjui ya kwamba katika hii dunia mambo ni mawili tu ambayo Mungu ametupatia. Katika kitabu cha Mhubiri neno la Mungu linasema, na hii ndio ambayo imeamuliwa kwa mwanadamu. Mambo mawili tu ambayo imeamuliwa kwa mwanadamu, mambo mawili tu: kutii neno la Mungu na kuabudu Mungu. Hiyo ndiyo sheria mbili ambayo Mungu ametupatia, kumwabudu Mungu na kutii sheria zake Mungu. Hiyo ndiyo mambo mawili ambao ukifanya hayo hakika hautaangamia. Mungu anataka tumuogope, kuogopa Mungu, kutii Mungu na kuabudu Mungu katika ukweli na utakatifu wake. Ndugu yangu, hebu tuendelee kusoma, hebu tuendelee kusoma ukaweza kusikia vile Mungu anasema. Mungu anasema tutafute njia iliyo nyembamba, utafute njia iliyo nyembamba. Hapo katika hiyo njia ndiko kuna wokovu, ndiko kuna amani. Hapo katika hiyo njia ndiyo iko safe, ndiyo iko safe. Dakika hii dunia inawaka moto, dakika hii dunia yote inawaka moto. Hakuna mahali unaweza kujificha isipokuwa ujifiche kwa Yesu wakati huu. Na wakati unakuja ndio huu ambao umefika. Kuna hatari iko, watu wanateseka, watu wanajiua, watu wanalia, watu wanaishi na madawa kwa sababu ya stress, kwa sababu ya mawazo, wakijaribu kujiuliza takula nini, tapata wapi, amani wapi? Watu wanajitesa, lakini njia ni moja ambayo iko na amani. Njia ni moja ambayo iko na suluhisho, ambayo ni Yesu. Yesu tu ndiye ako na suluhisho juu ya maisha yako. Wacha tusome katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 6:16. Yeremia 6:16, neno linasema hivi: Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mukaone, mukaulize habari za mapito ya zamani. Hebu sikia, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mukaone, mukaulize habari za mapito ya zamani, iwapi iliyo njia iliyo njema, na mukaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Sikia vile Mungu anasema ya kwamba simameni na mukatafute hiyo njia, njia iliyo nyembamba, na mukajiulize iwapi hiyo njia iliyo njema, iwapi hiyo njia iliyo njema, mukaende katika njia hiyo, na mtapata raha katika nafsi zenu. Mungu anasema tutafute, tusimame na tujiulize, iko wapi hiyo njia iliyo njema? Iko wapi ile njia iliyokuwa ya kuogopa Mungu? Iko wapi ile njia iliyokuwa ya kuomba? Iko wapi ile njia iliyokuwa ni ya kutafuta Mungu? Iko wapi hiyo njia? Uangalie na urudi katika hiyo njia ya kumwogopa Mungu, ya kumwabudu Mungu. Na katika hiyo njia ndiyo Mungu anasema hapo ndipo kuna amani, hapo ndipo kuna amani, hapo ndipo kuna amani, hapo ndipo kuna raha katika nafsi yako. Katika hiyo njia ambayo ni nyembamba, njia ya Yesu, hapo ndipo kuna amani ndugu. Shetani ni muongo sana. Shetani ni muongo, huwa anapimia watu raha. Yaani shetani anakupimia tu raha ha? Na furaha. Ukitaka furaha unaenda unanunua kwa pesa. Ukitaka amani unaenda unanunua. Hiyo sio furaha, hiyo ni fake ambayo inaisha. Ya kwamba hauwezi kuwa na raha bila kukula, hauwezi kuwa na raha bila kukunywa, hauwezi bila kuwa na raha bila kuvuta. Na hiyo yote unatafuta amani na raha yako na pesa. Yaani unatumia pesa yako ili utafute raha, ili utafute furaha. Hiyo ni amani bandia, hiyo ni amani fake ambayo ni unadanganywa.
Yaani unatumia pesa zako ili ukaweza kufurahia, na hiyo furaha sio ya milele, ni furaha inakuja kuisha. Si ndio mnafanya? Ati ninakula miraa kwa nini? Natafuta amani. Ninakunywa pombe kwa nini? Natafuta amani. Navuta bangi kwa nini? Navuta amani, natafuta amani, natafuta furaha. Furaha yako unatafuta na pesa. Angalia, wakati Yesu anapatiana furaha bure, una shida ukifanya kazi mzito, jioni unaenda kutafuta furaha na pesa. Na Yesu akulipishi, Yesu akulipishi, Yesu anakupatia bure. Na tena yake haina disadvantage. Unajua hii amani unanunua bado inakugonga, bado inaharibu mwili yako, bado inakutenganisha na Mungu, bado inakuongezea hukumu, bado inafanya utende dhambi. Fungukeni macho ndugu yangu, funguka macho, jua ukweli na ukweli utakuweka huru. Neno linasema, linauliza, kwa nini huwa mnatupa pesa zenyu katika mambo ya bure? Kwa nini mnatupa pesa zenyu katika mambo ya bure, wakati ambapo mnaweza kufanya kitu mzuri na pesa zenyu? Watu wengine wangekuwa bilionea, wengine nao wangekuwa milionea kama tu wangetumia pesa vizuri. Vitu zile unakula kula, unakunywa kunywa, huwa unafanya hesabu? Hauwezi. Maana watu wasema, hey, mimi sifanyagi hesabu ya tumbo. Lakini ukweli ni kwamba hiyo ndio vitu ambazo zinakutenganisha wewe na Mungu. Hizo ndizo vitu ambazo zinakuletea hasara juu ya maisha yako. Wengine hawana bibi, bibi alitoroka. Kuanzia wakati ulianza kukula kula hizo vitu na kukunywa kunywa na kuvuta vuta hizo vitu unavuta, hauwezi kukaa na bibi. Nani ambaye atakaa na mwanaume wa aina hiyo? Nani? Mwenye kisirani, mwenye vita, mwenye matusi, nani? Hata boma hauwezi kuweka. Sikia, ni mambo ambayo inakuletea hasara katika maisha yako. Fanya hesabu uone, kuanzia wakati ulianza kukunywa, kuanzia wakati ulianza kushiriki hizo, ni marafiki umekuwa nao ama ni nini? Ni nini hiyo ambayo imekufaidia? Umejenga nyumba yako ama umebomoa? Umejenga kazi yako ama umebomoa? Wengine hata kazi hawawezi kuaminiwa kwa sababu ya hizo vitu. Jua ukweli na ukweli utakuweka huru, na kuambia mambo ambayo iko, sio mambo ambayo ni history, ni mambo ambayo iko. Fanya hesabu na uangalie kama kile unafanya kinakuletea hasara, basi unafaa uache na utafute kile kitu kilicho cha kweli. Neno linasema tafuta. Mungu asema Bwana hivi, simameni katika njia kuu, mukaone na mukaulize mapito ya zamani, njia ya kale, ile njia ya amani, ile njia ya uhaki, ile njia ya utakatifu, njia ambayo inaleta amani ya kweli. Tafuta hiyo njia, angalia ni gani hiyo njia na uende kwayo. Hapo ndipo utapata amani, hapo ndipo utapata furaha ya milele na milele. Sikia ndugu yangu, hiyo ni kweli na hiyo ni neno ambayo ninakusomea ili usije ukasema unapotea kwa kutojua. Wacha nikwambie, kuingia katika hiyo njia nyembamba unaweza kuingia, maana hiyo njia wewe ndio utaingia kule tu, lakini kuingia katika hiyo njia pana unaweza kuingia, lakini kutoka sio rahisi. Wacha nikwambie, kutoka sio rahisi. Wacheni, tokeni katika njia pana, njia ya upotevu, maana wengi wanaingia katika njia ya potevu, na ukiingia katika huko kutoka sio rahisi. Kukunywa pombe ni rahisi, lakini kuacha pombe sio rahisi. Kukunywa bangi ni rahisi, lakini kuacha bangi sio rahisi. Kuanza hiyo njia, kuingia katika hiyo kikundi ni rahisi sana, lakini kutoka kwa hiyo vikundi za waovu haitakuwa rahisi, maana unashikwa na minyororo, unashikwa na minyororo, unashikwa na minyororo, hauwezi kufanya kitu, Haujiwezi wewe, hauwezi kutumikia Bwana, hauwezi kufanya judgment yako. Yaani hauna huru, hauna uhuru wako mwenyewe. Unaishi kama kuna kitu kinakuongoza juu ya maisha yako. Yaani hata haujielewi. Ha? Yaani haujielewi, ni kama kuna mtu mwingine ambao huwa anakutawala. Ati sio wewe, sio wewe tulikuwa tunajua. Sio wewe tulikuwa tunajua. Hata wewe haujielewi kwa sababu kuna kitu huwa kinakuongoza. Unajaribu kujiongoza, unajaribu kufanya kitu ya kweli na kufanya kitu ile mzuri, lakini kuna kiroho kinakuongoza. Ukilipwa mshahara, kiroho hiyo kinakuongoza. Yaani unajikuta unafanya mambo ambayo hautaki. Nilikwambia hiyo njia imeenda katika upotevuni. Unaanza lakini haujui vile utamaliza. Kuingia ni rahisi, lakini kutoka sio rahisi. Hivyo ndivyo, hiyo ndio mlango ya shetani. Hiyo ndio mlango ya shetani, ya kwamba kutoka sio rahisi. Maana unanyongwa, unanyongewa pale, unawekwa pengu pale, hauwezi kuishi maisha yako, unaishi maisha ya mwingine. Ndugu yangu, nakuambia ukweli, toka katika hiyo njia, ingia katika njia nyembamba, mahali kuna uhuru, uhuru wa roho yako, uhuru wa pesa zako, uhuru wa maisha yako. Sio uhuru, sio kuongozwa na mwili yako, kuongozwa na mwanadamu, kuongozwa na pombe, kuongozwa na mwili yako, raha yako, unaongozwa haujijui. Ha? Unajua hakuna kitu kubwa mbele ya yule mtu ambaye anaongozwa na vitu kama zile. Hakuna pesa mingi mbele ya mlevi. Hakuna pesa mingi mbele ya mlevi. Hata gorofa anaweza kunywa gorofa yote ishe. Kama ni gari anaweza kunywa gari yote. Anaanza na mguu, anaendelea na engine, gari yote inakunywa hivyo. Hakuna kitu kubwa mbele ya mtu ambaye ameingia katika vifungo ambazo ni za addiction, iwe ya pombe, iwe ya usherati, iwe ya bangi, anaweza kufanya kila kitu. Ndugu yangu, hakuna rehabilitation ya hizo vitu. Rehabilitation ni Yesu. Rehabilitation ni Yesu. Yeye ndiye ambaye anakurudisha form. Yeye ndiye anakurejesha. Ukijuana na yeye anakufungua. Maana hakuna kitu mzuri kama ukweli. Ukweli huwa unafungua mwanadamu, lakini uongo unakufunga milele na milele na unakuwa mtume wa dhambi. Ukweli unafungua. Ukweli unafungua, ukweli unaweka mtu huru. Lakini uongo, maheni magũtũragia ũkombo-inĩ. No ma nĩ ĩgakuohora. Ukweli ndio utakufungua hata kama ni uchungu. Uchungu, uchungu. Lakini hiyo ndio ukweli. Ni kama shindano, kama dawa. Dawa mingi ambazo zinaponya huwa zinakuwaga chungu, chungu sana. Lakini hiyo ndio dawa. Umegojeka ndio, hauhitaji sukari, unahitaji dawa, uchungu, udugwe, upone. Ukweli ni uchungu, lakini ukweli utakuweka huru juu ya maisha yako. Usije ukahangamia, usije ukaangamia, usije ukakosa kumuona Mungu. Na? Hebu sikia vile neno linasema katika kitabu cha Mithali ya kwamba kuna njia inaonekana mzuri machoni kwa mwanadamu, lakini mwisho wa njia hiyo ni kifo. Mwisho wa njia hiyo ni kifo. Hiyo ndiyo njia inaonekana mzuri kwa vijana, lakini mwisho wa hiyo njia kuna hukumu. Kuna hukumu bwana, kuna hukumu dada, kuna hukumu katika hiyo mwisho. Neno la Mungu linatuambia kwamba imeamuliwa kuishi kwa mwanadamu, baada ya hayo kuna kifo. Imeamuliwa kuishi mara moja, lakini baada ya hayo kuna kifo. Na ndiyo maana mhubiri naye akasema kwamba kumbukeni Mungu wakati ambapo anapatikana. Mkumbuke Mungu wakati wa ujana wako. Mkumbuke Mungu Wakati uko na nguvu. Mkumbuke Mungu wakati unapumua. Mkumbuke Mungu wakati ambapo uko na pesa. Mkumbuke Mungu wakati ambapo uko na nguvu ya mwili, unapumua, wakati wa ujana, kwa sababu siku ya ubaya inakuja. Hivyo ndivyo neno huwa inasema. Mkumbuke Mungu wakati wa ujana wako, kabla siku ya ubaya ijakuja. Kabla siku ya ubaya ijakuja, wakati utasema kwamba sina nguvu tena, wakati utasema kwamba sina wakati tena, sina wakati wa kutubu, sina wakati wa kuokoka, sina wakati wa kutumikia Bwana. Kumbuka Mungu wakati uko na nguvu, wakati uko na nguvu. Lakini unfortunately, watu wengi wakiwa na nguvu hawakumbuki Mungu. Watu wengi wakiwa na pesa hawakumbuki Mungu. Watu wengi wakiwa vijana hawakumbuki Mungu. Watu wanakumbuka Mungu wakati wa taabu. Lakini niko hapa nikuambie, wakati wa taabu wengi huwa hawaokolewi, kwa sababu huwa wameshapatiwa wakati, lakini huwa wanakataa kutubu. Kuna wakati Mungu huwa anakuambia uokoke, na kuna wakati Mungu huwa anakuambia sasa ni kuhukumiwa. Yaani kuna kila kitu kwa wakati wake. Ndio neno linasema tafuta Mungu wakati anapatikana, kwa maana kuna wakati utakuja utamtafuta hatapatikana. Mlango ukifungwa umefungwa, hakutakuwa na kufunguliwa tena. Tafuta Mungu wakati anapatikana. Mlango wakati imefunguliwa, ingia. Kwa nini unataka kuingia wakati mlango imefungwa? Nani huyo anataka kuingia? Wakati mlango imefungwa ndio unataka kuingia, lakini wakati mlango imefunguliwa hauna haja ya kuingia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ilikuwa hivyo. Wakati ambapo waliambiwa waingie katika mlango, waingie katika safina, wengi hawakuingia. Walikuwa wanaona kama tu hiyo ni ile history na hadithi na hekaya. Hivyo ndivyo watu wanasema, hiyo ni hadithi, hiyo ni history, hiyo ni hekaya, hiyo ni hadithi tu, hiyo ni yako. Hiyo ndivyo walisema, wakaambiwa ingieni katika mlango, maana kuna mvua inakuja kunyesha, na hii mvua ikinyesha inakuja kuharibu watu. Wakaona kama ni hekaya na hadithi, lakini wengi wale wote hawakuingia, waliangamia kwa sababu ya hiyo. Angalia, hakuna watu wachache ndio wamekuwa watu wa kuokolewa, lakini watu wengi wamekuwa watu wa kuhukumiwa. Sodoma na Gomora, watu waliookolewa walikuwa watu wanne, lakini watu wao wengine wote walichomwa, walichomeka, waliharibiwa, walichomwa na moto. Wakati wa Nuhu watu wanane tu ndio waliokolewa, yaani ndio walinyenyekea wakaingia katika ile mlango nyembamba na wakaokolewa, lakini wengine wote waliendelea na uovu wao na raha na wakaangamia. Angalia, Mungu hahitaji watu wengi. Mungu anahitaji wale wachache watakaonyenyekea, watakaotubu dhambi zao, watakaoachana kufuata dunia na kupenda dunia, watu watakaojikana na kuchukua msalaba wao kila siku na kufuata Yesu. Yesu akasema, yeyote ambaye anataka kunifuata lazima ajikane, lazima ukane dunia, lazima ukane pombe, lazima ukane tamaa ya mwili, tamaa ya macho, lazima utakana furaha za hapa dunia, utakana fashoni za dunia, utakana mambo ya dunia hii, halafu uchukue msalaba wako kila siku na ufuate Yesu. Uwe tayari kuchukiwa na wale ambao wanaitwa mahaters wa Yesu, mahaters wa Yesu, wachukiao msalaba. Watakuchukia, watakunena, lakini hiyo njia, afadhali uchukiwe ukiwa katika ile njia ya ukweli, Maana unajua mbinguni unapendwa na kule utafurahia, kuliko ufurahie katika dunia hii alafu ukuje ulie katika dunia inayokuja, yaani ya baada ya kifo ulie, itakufaidi na nini? Hapana, ni afadhali uteseke, uteseke kwa muda mdogo hapa duniani, alafu ufurahie milele na milele baada ya dunia hii. Lakini watu wengi wamechagua kufurahia kwa muda mdogo alafu kuchomeka milele na milele. Hiyo sio mzuri. Hebu sikiliza neno moja. Musa, wakati Musa alizaliwa, Musa hakuzaliwa akiwa kwao. Wakati alizaliwa, watoto wa vijana walikuwa wanauliwa, na Musa akawekwa kwa ile kikapu, akarushwa kwa mto. Wakati ambapo mke wa mfalme Firauni, wakati ambapo walikuwa wanaogelea, wakaona Musa akikuja na kikapu, wakanyakua mtoto Musa. Hivyo ndivyo Musa alilelewa. Musa alilelewa katika nyumba ya mfalme, alikuwa anakula chakula cha ufalme. Lakini neno linasema wakati mmoja alipojijua yeye ni nani, ya kwamba yeye sio Mfilisti, yeye sio Muijipti, Mumisri, yeye ni Muisraeli. Neno linasema kwamba Musa alikataa heshima za ufalme. Musa alikataa heshima za ufalme, alikataa akasema kwamba afadhali niende niteseke na watu wangu kuliko nifurahie katika ufalme wa Misri. Na Musa akasema kwamba ni afadhali niende nikateseke na Waisraeli, ni afadhali niende nikateseke na watu wangu, ni afadhali niende nikateseke na watu wetu kuliko nijifurahishe katika hizi mambo ya dunia na katika chakula cha mfalme, pombe ya mfalme, alafu kwa muda mdogo uishe nichomeke. Ni afadhali niende nikateseke na watu wa Mungu. Uteseke kwa ukweli, uteseke kwa kweli, udharauliwe kwa ukweli, kwa ile kitu ni sawa. Alafu mwishoni ufurahie daima na milele. Neno la Mungu linasema kwamba ni afadhali kuteseka kwa muda mdogo hapa duniani, alafu mwisho ufurahie milele na milele, kuliko kufurahia hapa duniani katika pombe, katika anasa, katika wanawake, miraa, bangi, angalia, na mambo ingine ya fitina na vita hapa duniani, alafu mwishoni moto ya milele na milele. Yaani unafurahia kwa muda mdogo, alafu baada ya hapo unateseka, kwa sababu imeamuliwa kwa mwanadamu kuishi mara moja. Baada ya hapo hukumu. Baada ya hapo hukumu. Sema kama Musa, sema kama Musa, amua kama Musa. Kuteseka na watu wa Mungu, kuteseka na watu wa Mungu, kuteseka na ukweli, halafu mwishoni ufurahie, kuliko kufurahia na dunia, kufurahia na waovu. Alafu mwisho unalia na kusaga meno. Neno linasema kuna njia inaonekana mzuri ikiwa mzuri machoni ya mwanadamu, lakini mwisho wa hiyo njia inaenda katika upotevu, katika kilio. Badilisha njia dada, badilisha njia kaka, wacha kiburi, badilisha njia. Ni afadhali kunyenyekea. Wanaonyenyekea Mungu anawainua, lakini wale ambao wanajiinua watashushwa, watawekwa chini. Nyenyekea, tembea katika kweli, tembea katika utakatifu, wachana na dhambi, jitenge na mambo ya dunia, jitenge na furaha, jitenge na raha za dunia. Usije ukafanya vile watu wanataka, usije ukaongea vile watu wanataka. Fanya ile mambo ni kweli, ile mambo ambayo itakusaidia, mambo ambayo haitakuletea aibu, kwa sababu baada ya mambo yote maisha tunakaa itatuletea aibu.
Kwa sababu yule mtu anafanya mambo ya giza hapendi mambo ya mwangaza. That is the truth. Yule mtu ambaye anafanya mambo ya giza huwa hapendi mambo ya mwangaza, kwa sababu anajua matendo anayofanya ni ya giza. Ndugu yangu, kaka yangu, neno linasema kwamba watu wanachukia mwangaza kwa sababu matendo yao ni ya giza. Watu wanachukia ukweli, walikuwa wanachukia ukweli kwa sababu matendo yao ilikuwa ni giza totoro, giza chafu, giza pekee. Ndio maana mwangaza hapendi. Ni kama watu wa usiku. Watu wa usiku hawapendi mwangaza. Kwa nini yale mambo yote mabaya huwa inafanyiwa katika giza? Kwa sababu ni mambo ya aibu, ni mambo ya aibu. Wezi wanapiga watu geta usiku, makahaba wanajiuza usiku, hata walevi wanakuja usiku. Kwa nini? Kwa sababu ni matendo mabaya. Hapo hakuna mwangaza, hapo kuna aibu. Kwa nini unaibika? Unaibika kwa nini? Hata watu wakikula vitu zingine wanakula, wanavuta wakiwa wamejificha kwa tunyumba ambacho hata hakuna mwangaza. Ati kwamba hata ukiwekewa kile unawekewa hauwezi kujua ni nini unakunywa, kwa sababu hata hawajaweka stima ambayo iko na mwangaza. Stima ambayo iko pale ni stima ya blue, stima ya red, yaani kuna giza giza. Sasa hata hauwezi kujua ni nini unakunywa. Kama ni makojo unakunywa hauwezi, kwa sababu hakuna mwangaza, hakuna nuru. Katika matendo yote ya giza haikuwagi na mwangaza, maana kuna uongo hapo, kuna kufichwa, au watu wanaibika. Watu wanaibika kwa sababu ya kile wanafanya. Na ndio neno linasema yeyote ambaye huwa anakuja kwa mwangaza, huyo anapenda nuru, anapenda ukweli. Lakini yeyote ambaye huwa anajificha katika giza hapendi ukweli, maana huwa anaibika, anaibika juu matendo yake inakuwaga ni baya na ya giza. Na ndio maana unaona kukiwa na giza ndio uovu unaendelea. Giza ikianza kuchomoka, giza ikianza kuweko, ndio watu wanaendeleaga kufanya uovu, kwa sababu giza imeongezeka. Kukiwa na giza watu wanaenda kwa dhambi. Kukiwa na giza ndio watu huwa wanafanya dhambi, kwa sababu giza imeongezeka. Hapo ndipo uonaga hata watu wengi wanaanza kuvaa vibaya wakienda kule town, kwa sababu kagiza kameingia, kagiza kameingia. Lakini mchana hauwezi kuona, lakini jioni ndio unaanza kuona mambo ya kishetani shetani imeanza kujikusanya. Kama ni tukenge fulani tunaanza kujikusanya, tugrupu tugrupu, tuvikundi tuvikundi, tunaanza kujikusanya. Angalia, kwa sababu matendo yote ya giza haina ukweli. Ndugu yangu, tutokeni katika giza, maana giza itafanya watu wahukumiwe. Giza itafanya watu wengi waaibike. Watu wanaibika sana wakiwa katika giza, watu wataibika. Ni kama mchawi ambaye alikuwa anaroga usiku, by accident akaanguka, mchana ikakuja, jua ikatokea, akajikuta. Huwa anaibika sana. Ama kahaba ambaye alikuwa anafanya ukahaba, maybe akalewa sana usiku, akaanguka, jua ikatokelezea, mchana imefika. Huwa anaibika sana, hata wanajificha wasionekane juu ya kile walikuwa wanafanya usiku. Matendo yote ya giza kuna kuaibika, kuna kuaibika. Ndugu yangu, wacha nikuambie, ni afadhali kutafuta Yesu, ni afadhali kutafuta Mungu wakati anapopatikana, maana yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye maisha. Tumtafuteni Mungu, tutoke katika giza, maana katika giza ndiko shetani huwa anajificha. Shetani huwa anajificha katika giza. Hebu nikuulize, ushaiona paka? Ushaiona panya? Panya ambaye anakaa kwa mwangaza? Hapana. Panya huwa anakaa kwa giza. Hata nyeje mwenyewe, hiyo inaitwa koba mwiko, si koba mwiko, huwa anakaa katika giza. Wakati ambapo unaweka switch mwangaza tu hivyo, unaweka mwangaza, stima, unawacha stima, Unaona manyeje, mapanya zinaanza kujificha, zinarudi kwa giza kwa sababu mwangaza imekuja. Hivyo ndivyo ilivyo. Vitu vyote baya vinapenda giza sana, vinapenda giza sana. Wachache ndio wanapenda mwangaza kwa sababu matendo yao ni ya kweli. Ndugu yangu, kaka yangu, wacheni tutafute ukweli. Ukweli ndio thibitisho ya kweli, lakini tukipenda giza, hiyo itakuwa baya. Hata kazi mingi huwa zinafanywa usiku, hizo kazi hazikuwagi mzuri, kuna kudanganywa. Enda ukuta watu wengine huwa wanauza viatu usiku. Unakuta viatu zinaanza kuuzwa usiku pale Githurai. Hizo viatu unanunua, unauziwa, lakini mchana ikifika kuangalia unakuta nilidanganywa. Kiatu ilikuwa imewekwa super glue. Kwa sababu vitu mingi zinafanywa usiku zinakuwaga za uongo, ni fake. Ni fake. Mwingine alinunua kiatu akaona kiatu iko na black and white. Lakini mchana wakati aliangalia kiatu, kumbe ilikuwa imepakwa pencil. Ilikuwa imewekwa pencil, yani imemakiwa na marking pen inamakiwa black. Sasa anaona ni kiatu ya black na white. Kwani kuna kiatu ni rangi imepakwa usiku na bairo. Vitu za usiku zinakuwaga vitu ambao ni fake. Hakunaga mwangaza. Lakini mtu anafanya kitu, anafanyaga hiyo kitu mchana, unauza mchana, maana hauaibiki, huwezi kuaibika. Hata customer akiona huwezi kuaibika. Lakini hao wanafanya usiku, maana wanaibika ile kazi wanafanya. Na ukiwakuta wanakuambia mimi sio mimi, uliniona vizuri kwa sababu kulikuwa usiku. Ndugu yangu, tokeni katika giza. Hiyo ndiyo njia pana. Njia pana ni njia ya giza ambayo inaenda upotevuni, inaenda katika motoni, inaenda katika kuaibika milele na milele. Tutoke katika hiyo njia, tutafute Yesu wakati anapopatikana, maana neno la Mungu linasema sasa usiku ni kuisha unaisha, na ile siku ni kukuja inakuja. Usiku ni kuisha unaisha, ile siku ya Yesu, siku ya mwangaza ni kukuja inakuja. Sasa tuvue matendo ya giza, tuvue mavazi ya giza, matendo ya giza fua, na uvae mavazi ya nuru, mavazi ya mwangaza, matendo ya nuru ya mwangaza, kwa sababu ile siku ya Yesu kukuja imekaribia. Siku ya Yesu imekaribia. Vueni matendo yote ya giza, vueni matendo ya giza, mavazi ya giza, mienendo ya giza, fua na uvae nuru. Maana ukivaa nuru, nakwambia hautaibika, hautaibika. Yesu amekaribia kurudi. Hizi ni nyakati za mwisho. Wacheni tujichunge, kwa sababu shetani amekula kiapo ya kwamba wengi hawataingia mbinguni, wengi wataingia motoni. Shetani amekula kiapo, nawe lazima ufanye juhudi ya kuachana na shetani, kupigana na yeye, na kuachana na hiyo njia zake. Maana ikiwa kama hautaachana na yeye, hautaokolewa. Hauwezi kusema kwamba hautaki njia hizo, lakini wewe mwenyewe bado unaendelea na hizo njia. Mungu anataka tuwe na Mungu mmoja. Hauwezi kutumikia mabwana wawili. Tumikia Mungu mmoja. Wacha kutumikia mabwana wawili, uko hapa, uko kule. Chagua. Kama ni kutumikia Bwana, chagua. Kama ni kuomba Mungu, chagua. Wacha kuwa hapa na pale. Uko kanisani, uko kwa dunia, uko hapa, uko kule. Hapana, lazima uchague, kwa sababu Mungu hataki hapa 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 kule. Mungu anataka uwe na msimamo, uwe na msimamo na uwe umesimama katika njia, maana njia ni moja ambayo inayoenda katika ufalme wake Mungu. Nataka nisome nikuje nimalizie. Nataka nisome nikuje nimalizie hapa katika jina la Yesu. Sikia vile neno linasema. Ninasoma hapa. Neno linasema hivi: wapenzi, siwaandikii amri mpya, Ila amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo. Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mliosikia. Tena nawaandikia amri mpya, neno lilo kweli ndilo ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. 8, 9 inasema hivi, yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye anamchukia ndugu yake yumo katika giza na hata sasa. Ikiwa unachukia mtu uko katika giza. Sikia neno linasema kwamba na yeye hajui aendako kwa sababu giza imempofusha macho. Sikia, hajui aendapo kwa sababu giza imempofusha macho. Kitu kingine, mtu akiwa kwa giza, hajui mahali anaenda. Na mtu akiwa kwa giza anaweza kuanguka kwa shimo anytime. Kwa giza, kama saa hii kukiwa na giza kabisa na kusiwe na mataa ya gari au any light, watu wengine wataanguka kwa hii maji, wengine wataanguka kwa mtaro, wengine watagongwa na gari, wengine wataanguka wachomwe na mashuma. Ona vile kuna hatari. Wakati unatembea katika giza, hivyo ndivyo kuna hatari katika maisha mwako. Unaweza kuanguka anytime, kwa mtaro anytime, kwa shimo anytime, juu uko katika giza. Matendo unafanya uko katika giza. Sasa Mungu anasema toka katika giza, simama katika mwangaza, kwa sababu katika giza kuna accident. Katika giza anything can happen. You can fall. You can fall. Unaweza ingia kwa shimo, kwa maji. Unaweza gongwa na mti ama ugongwe na shuma. Maana huoni mahali unaenda, so unaweza kutugwa au kukatwa na mabati kwa sababu hauoni, uko katika giza. Hivyo ndivyo hivyo ilivyo. Ukiwa katika giza ya kiroho, giza ya kiroho, uko katika hatari. Ndio neno linasema hivi, yule mtu huwa anachukia ndugu yake ama anachukia, huyo mtu ako katika giza na hajui anaenda wapi, na ako katika hatari, kwa sababu katika giza unaweza kufanya kitu chochote au kuanguka kwa shimo. Sikia vile neno linasema. Hivyo ndivyo neno linasema. Neno linasema hivi, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kupenda Baba hakumo ndani yake. Maana kilicho katika duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani kwa Baba, bali vinatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake mbaya, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu milele na milele. Musipende dunia wala mambo yaliyomo duniani, kwa sababu kilio duniani ni tamaa ya macho. Hizi ndizo vitu ziko duniani, tamaa tu ya macho katika dunia, tamaa ya mwili na kiburi cha dunia, kiburi cha pesa, kiburi cha utajiri, kiburi cha mwili. Only those three. Haya mambo tatu tu ndio iko katika dunia. Ndio Mungu anasema tusiyapende dunia, kwa sababu ukipenda dunia na mambo yake na tamaa yake itakuja kuisha. Lakini wale wanafanya mapenzi ya Mungu watadumu milele na milele. Ndugu yangu, kaka yangu, wacha tukae kama vile neno linasema, kwa sababu tukikaa kama dunia tutaangamia, utaangamia. Kaa kama neno, wacha kukaa kama dunia. Dunia na mambo yake inakuja kuisha. Wewe sio mtu wa kuangamia, wewe sio mtu wa kuchomwa, wewe sio wa jehanamu. Wewe ni mtoto wa Mungu, mtoto wa kuokolewa. Jitenge na dunia, jitenge na mambo mabaya, tembea katika njia za uhaki, za utakatifu, maana Mungu amekupenda. Uko na afya mzuri ya mwili, umepatiwa nguvu, uko mrembo, umepatiwa nguvu. Yaani Mungu amekubariki. Wacha kujiharibu. Mwili yako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Hiyo nguvu umepatiwa sio nguvu ya kutafuna miraa, Sio nguvu ya kupiga wanaume ngumi, sio nguvu ya kukunywa na ya kukimbizana na wanawake. Hiyo nguvu tumikia Bwana nayo, kama neno linasema ya kwamba mkumbuke Mungu wakati wa ujana wako, kabla siku za ubaya hazijakuja. Umkumbuke Mungu wakati wa ujana wako, kabla siku za ubaya hazijakuja. Hiyo nguvu umepatiwa ni ya kutafuta Mungu, ni ya kuabudu Mungu, ni ya kumtumikia Bwana, sio ya kutumikia wanadamu au kutumikisha mwili wako katika mambo mabaya. Bali hiyo nguvu utaulizwa, ulifanya nini na nguvu hiyo? Ulifanya nini na hiyo mwili? Ulifanya nini? Yaani tuko katika mahali pabaya kwa sababu tutaulizwa kila kitu tulikuwa tunafanya. Kama mimi mhubiri naulizwa, wewe ulifanya nini? Nilikuita uhubiri, nikakupatia hiyo karama, bali ulifanya nini? Hatuko huru hapa duniani, tuko na hukumu ambayo inatugoja kule mbinguni. Kwa hivyo wacheni tufanye mambo yale mazuri na tuenende katika mwangaza na njia ambayo ni nyembamba, ambayo ni Yesu. Na hiyo njia ni utakatifu, hiyo njia ni uhaki, hiyo njia ni kutubu na kunyenyekea na kutembea katika njia za Mungu za ukweli na utakatifu. Naelekea katika kumaliza, naelekea katika kumaliza, naelekea katika kumaliza, na ninataka nisome neno la Mungu hapa katika kitabu ambacho ni cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana pale 11, Ufunuo wa Yohana pale 11, tusikie vile neno linasema. Kisha nikaona kiti cha enzi kikuu cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbinguni zikakimbia uso wake, na hapa hapakuonekana tena. Sikia kwamba dunia na mbingu zitaona Mungu na zitaondoka na hazitaonekana tena. Mbingu na dunia zitaisha. Haya, 12, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yaliyokuwa yameandikwa katika vitabu vile. Hebu sikia ya kwamba nikaona wafu, wafu watafufuka, wakubwa kwa wadogo watafufuka, watasimama mbele ya kiti hicho cha hukumu, na kisha watahukumiwa kulingana na maneno yaliyoandikwa katika hiyo kitabu. Sikia, wale wanasemaga kwamba hakuna hukumu, wale wanasemaga kwamba hakuna hukumu, bado hukumu iko, hukumu iko. Neno inatuambia ya kwamba kisha nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa masikini, wamesimama mbele ya hicho kiti na wakahukumiwa kila mtu kulingana na matendo yake. Hukumu iko ndugu, matajiri, wakubwa kwa wadogo, yani watu watafufuliwa. Walifufuliwa. Haya, sikia, bahari ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake. Hata wale watu walikuwa wamekufa, walikuwa kwa bahari, na wengine walikuwa wanaishi kwa bahari, ati wao ndio kusema kule kwa bahari. Wakafufuka, bahari ikatoa watu wake, na kuzimu ikawatoa watu wake waliokuwa ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kadri na matendo yake. Sikia, hakuna mtu atawachiliwa. Wale waliokufa watafufuka wahukumiwe. Wale walikuwa kwa maji watafufuka wahukumiwe kadri na matendo yake. Neno linasema kwamba mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hiyo ndiyo mauti ya pili, yaani ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, alitupwa katika ziwa la moto. Ayayaya, sikia. Na ikiwa haukupatikana umeandikwa jina lako, ulitupwa katika ziwa la moto ya milele na milele. Ndugu yangu usitikie, kaka yangu usitikie, brother usitikie kutupwa katika ziwa la milele na milele. Ikiwa haujaandikwa, jiandikishe jina lako katika kitabu cha uzima wa milele. Okoka uandikwe. Amini, maana neno linasema unless you are born again you cannot see the kingdom of God. Usipozaliwa mara ya pili na maji na Roho, usipookoka, usipotubu, usipokiri, hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Na wale hawakupatikana wameandikwa katika kitabu kile, walitupwa katika ziwa la moto ya milele milele. Walitiwa motoni, yani walitupwa mahali ambapo kutakuwa kusaga meno na kulia. Usiitikie kutupwa motoni. Huu ndio wakati umepatiwa wa kutubu. Huu ndio wakati umepatiwa wa kubadilisha tabia zako, wa kubadilisha njia zako ili ukaweza kuokolewa. Neno linasema kwamba wakati ambapo tajiri alikufa akaingia jehanamu, lakini hakuingia jehanamu juu alikuwa tajiri, ni juu ya dhambi zake, kwa sababu watu wengi ambao ni matajiri hawanyenyekei. Matajiri wengi hawanyenyekei, hawatafuti Mungu, maana wanasema hata hawaombi, maana wako na pesa. Sasa tajiri akajikuta motoni, na kule motoni Abrahamu akakuja akamwambia, ninaomba tu utume mtu anipatie maji, katone kamoja kamaji, maana huku kuna uchungu, huku kuna moto. Ayayaya, hebu niulize, yani katone kamoja kamaji, unaomba tone moja la maji hapa duniani? Hata ukiwa na kiu gani, hauwezi kuomba tone moja ya maji, hauwezi kuomba tone moja ya maji hapa duniani. Hata ukiwa na njaa gani na kiu gani, hauwezi. Lakini yule mtu alikuwa kwa moto, alikuwa anaomba katone kamoja tu kamaji, katone kamoja tu kamaji, juu ya uchungu ambao ilikuwa kule kwa maji, kule kwa moto. Na kule alikuwa analia akisema, enda uambie, tuma mtu aende aambie mabradha wangu ambao wako duniani, waambiwe huku kuna moto. Lakini akaambiwa na kuambia kweli, kule duniani kuna wachungaji, kule duniani kuna manabii, kuna mitume, kule duniani kuna wainjilisti. Kama hawatasikia wale wahubiri wako kule, hata mtu atoke kwa moto akichomeka hawataamini. Hiyo ni kusema kwamba tumepatiwa muda, muda uko nao wa kutubu hapa duniani. Muda umepatiwa watu ambao wako katika moto hiyo ya Jehanamu. Ndugu yangu, wakama wanaweza kupatiwa wakati mmoja tu, wanaweza kupatiwa second chance. Wote wanaweza kutubu, wote wanaweza kuokoka, wote wanaweza kuokoka, na wanaweza kuja huku duniani na kuhubiri Injili na kutumikia Bwana na kukaa na usafi na utakatifu. Lakini unfortunately hakuna wakati mwingine. Ukiingia umeingia, ukikufa umekufa. Hakuna wakati mwingine wa kutubu, hakuna wakati mwingine wa kuokoka, hakuna wakati mwingine wa kubadilika. Wakati wako umeisha. Hivyo imeamuliwa kwa mwanadamu kuishi mara moja, kufa mara moja, baada ya hapo hukumu. Hukumu. Sasa hiyo ni kumaanisha ni muda huu, ni wakati huu tuko nao wa kutengeneza njia zetu na Mungu. Tengeneza njia yako na Mungu. Ingia katika mlango ulio mwembamba, maana njia ni pana inaenda upotevuni, lakini njia ni nyembamba inaenda katika uzima wa milele, na ni wachache ambao wameiona hiyo njia. Ndugu yangu, kaka yangu, tutafute Mungu. Tutafute Mungu wakati anapopatikana. Yesu ndiye njia, Yesu ndiye ukweli, Yesu ndiye njia, Yesu ndiye ukweli, Yesu ndiye uzima. Tumtafute Mungu wakati anapopatikana. Tukae katika njia za usafi, za utakatifu, manake Mungu hadhihakiwi, Mungu hatukanwi. Chochote unapanda ndio unavuna. Chochote huwa unapanda ndio utavuna. Ukivuna ubaya utavuna. Ukipanda ubaya utavuna. Chochote unapanda, tabia unafanya, mambo unafanya, mambo unaongea, hutakuja kuvuna. Kwa hivyo ogopa Mungu na ukae maisha safi, maisha iko na utakatifu, maana Yesu anatupenda sisi sote na hakuna mtu ambaye anataka apotee. Ndio maana Yesu alikuja, neno linasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him should not perish but will have everlasting life. Ya kwamba Yesu Mungu naye akaupenda ulimwengu Na akatuma Yesu ya kwamba atakayemwamini asije akapotea, bali auone ufalme wa mbinguni, ya kwamba atakayeamini asije kuhukumiwa, bali aokolewe, lakini atakayekosa kuamini atahukumiwa. Nataka niombe katika jina la Yesu. Baba Mungu wa majeshi, mwenye nguvu na utukufu, ni asante kwa sababu ya neno ambalo umenena mahali hapa. Baba Jehova, naamini ya kwamba neno lako haliwezi kugonga mwamba, haliwezi kupotelea bure, haliwezi kukurudia bure, lazima litatimia kile lilitumwa lifanye. Kuna mtu ambaye amesaidika, kuna mtu ambaye amesikia neno. Naomba Jehova Mungu wa majeshi ukaweze kumuongoza giza yote iliyokuwa katika maisha mwake, naomba ukaweze kuing'oa katika jina la Yesu. Ng'oa kila giza, ng'oa kila roho wote wa kufunga watu wako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba wale wameshikwa na minyororo ya pombe, ya ulevi, ya udunia, ninaivunja katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa majeshi ufungue wa mama, ufungue wa dada, ufungue vijana, wanaume, wakaweze kukuona katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa majeshi, kwa ukweli wa neno lako ukawaweke huru in Jesus name. Wabariki wale watu Baba wanakuomba na ukaweza kuwaonekania. Wale wanalia wapaguze machozi, wale wamepotea waoneshe njia, wale wamepata Baba, naomba ukaweze kuwadumisha katika hiyo njia ya kweli na utakatifu katika jina la Yesu. Naomba tuamini. Amina, amina, amina. Mungu na akubariki katika jina la Yesu kwa sababu ya kusikia Injili. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe katika jina la Yesu.
Get the End Time Writings of Apostle Simon Gichinga, a humble end time messenger with an apostolic wisdom of the Word of God and end times revelations, preparing the bride of Christ for the second coming of the Lord Jesus Christ in complete holiness and righteousness. Go to Play Store Android application and search Apostle Simon Gichinga. Click and download the application. All messages are offline once you download them. Receive back the ancient word of God, reviving the saints for the kingdom of God by inspired living word of God. Search Apostle Simon Gichinga on Play Store application.